Ebana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Nuhu Online TV, chaneli ambayo inakupa mafunzo mbalimbali ya husianayo na Android phone, computer, vitu vingi sana. Na siku ya leo tutakufundisha jinsi ya kutengeneza poster kupitia simu yako ya mkononi. Hii tutatumia application inayokwenda kwa jina la PixelLab. Application hii inapatikana Google Play Store na application hii ni bure, haina. Application yetu ndo hii hapa. Yapo. Haina malipo yoyote kwamba unaweza ukalipia application hii, hapana. Application hii ni bure na unaweza ukatengeneza poster, flyer, banner, unaweza ukatengeneza mabango. Application hii ni bure, haina malipo yoyote. Na application hii imekuwa ikitumiwa na watu wengi sana, hususan ni watu ambao wanajishughulisha na masuala ya graphics. Ya, unakuta anatumia kompyuta lakini ana pia PixelLab kwa sababu ya kupata baadhi ya vitu fulani. Application hii ni nzuri. Kwa hiyo siku ya leo tutatengeneza poster ambayo itakuwa inahusiana na masuala ya COVID-19. Kwa hiyo naomba uwe na mimi. Cha msingi usisahau kusubscribe channel yetu ili videos nyingi zitazokuwa updated uweze kuzipata kwa muda mwafaka. Moja kwa moja tutaanza kufungua application yetu ambayo inakwenda kwa jina la PixelLab. Tafunguka. Hapa ndo mwanzo wa application yetu. Kwa hiyo naomba tu nifuatilie na uwe makini ili kuweza kujifunza jinsi ya kutengeneza poster. Poster tutayotengeneza itakuwa na muonekano mzuri kiasi kwamba unaweza ukasema kwamba imetengenezwa kupitia kompyuta au kifaa chochote ambacho kina uwezo ukiacha Android phone. Kwa hiyo tutaidelete kwanza hii new text. Tutaidelete kisha tutatafuta sehemu ya rangi. Tutakuja kwenye hizi nanili hapa chini hizi. Hapa kwenye A, kwenye EO na hizi nanili. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye hii kama nanili kuduplicate. Tutachagua, tutakuja kwenye color hapa. Tukishakuja kwenye color tutaipa rangi nyeupe. Ya, tunaipa rangi nyeupe ili posta yetu kidogo ionekane katika hali fulani ya usafi. Hatupendi kuchanganya rangi nyingi kwa sababu zinaweza zikaleta muonekano mbovu katika posta yetu. Kwa hiyo tutachagua rangi nyeupe kisha tutabonyeza kitiki ili kukubali. Baada ya hapo utachukua sasa tools zako tunaziita zile ambazo umedownload ili kuweza kukamilisha posta yako. Basi utakuja kwenye kialama cha kujumlisha ambacho kipo huku juu upande wako wa kushoto, utakibonyeza. Utakuja kwenye from gallery hapo utabonyeza. Ukishakuja hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye gallery. Baada hapo mimi nitakuja nitachagua kwenye all gallery hapo. Nikishachagua hapo nitakuja kwenye album, then nitakuja sehemu ya download. Ya download ambapo nahisi nina nanili zangu nilizo download. Baada hapo nitachukua kitu kama hiki. Nikishachukua hii ni tunaita virus mwenyewe wa COVID. Ndo COVID mwenyewe sasa huyu. Kwa hiyo tutamchukua, tutabonyeza tiki, tutamleta mpaka katikati hapa. Tukishamleta mpaka katikati hapa, labda tutamuongeza kidogo awe mkubwa. Then tutakuja hapa kwenye hichi kidude cha katikati hichi. Tukishakuja hapo tutachagua hii relative position. Relative position maana yake ni kwamba unaifanya iwe katikati ya yani tuseme ya nanili yako, karatasi yako hiyo, kwa tutaifanya iwe katikati. Umeona, mfano tukisogeza hivi, tukibonyeza hapa hichi kidude hiki hapa, itajileta katikati. Baada hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay kidogo naona ni kubwa sana, nitaipunguza. Then nitakuja hapo tena nitaipa katikati. Baada hapo nitabonyeza okay. Baada hapo posta yetu haina mambo mengi. Posta yetu haina mambo mengi, kwa hiyo tutafanya vitu vichache ili kuweza kukupa wewe uelewa jinsi ya kutumia application yetu hii. Baada hapo tutakuja kwenye alama ya kijumlisha huko upande wetu wa kushoto kwa juu.
Kuja hapo then tutachagua text ya kwanza kabisa. Hapo tutachagua text, watakuletea text, tutaivuta. Tushaivuta, tutaibonyeza katikati, tutai double click katikati, then tutaandika sasa. Tujue tuandike nini, labda ngoja tuandike COVID, wamekuletea COVID-19. Baada hapo tutabonyeza okay, itakuja kama hivyo. Ishakuja kama hivyo sasa, kuna unaweza ukachagua text. Ya, unaweza ukachagua text, labda font hapa. Unaweza ukachagua font. Mimi napenda kutumia, kwa sababu sija download font, ila napenda kutumia hii hapa kidogo. I mean hii hapa. Shachagua hii, naona font yangu imechange kidogo, imekuwa pana, then nitakuja nitaipa bold, then nitabonyeza katikati. Baada hapo sasa nataka font yangu niipe rangi, maneno yangu hayo niipe rangi, maneno yangu ya COVID-19 niyape rangi. Kwa ina maana nitakuja hapa kwenye text, then nitakuja kwenye color, nitachagua color, then nitaipa rangi ambayo inafanana na hivi vidude kama damu ya mzee fulani hivi. Nadhani umeona jinsi ilivyopendeza. Baada ya hapo nita iduplicate hii COVID-19 ili tupate neno lingine la kuweka, kwa sababu huwezi kuweka COVID tu hapo afu mtu asielewe post yako inamaanisha nini. Kwa baada hapo nitakuja kwenye copy hapa, hichi kidude hapa hichi copy, nitaicopy. Nikishaicopy itatokea nyingine COVID-19. Kwa baada hapo nitakuja nitaandika sio mchongo, sio mchongo kwa herufi ndogo, sio mchongo, chukua hatua, au ngoja tuandike tu sio mchongo. Baada hapo nitabonyeza okay. Nadhani umeona yamekuja hivyo. Sasa haya kidogo hatuyataki, tunataka posta yetu ipendeze. Kwa hiyo tunaenda tunachagua tena fonti, tuchague fonti, labda tuchague maneno fulani hivi ya mlalo mlalo, ya mlalo, labda tuchague haya, maana yake itakuwa hivi COVID-19 sio mchongo. Baada hapo tutaipunguza kidogo, then tutaisogeza mpaka hapa. Hii tutaivuta kidogo, afu hii tutaiweka hapa, tutaisogeza mpaka hapa hivi. Nadhani umeona kidogo posta yetu imeanza kuleta muonekano fulani hivi. Baada ya hapo nitaiduplicate hii huyu virus mwenyewe nitaiduplicate. Kuduplicate ni kucopy. Kwa hiyo nitaiduplicate, baadaye itatokea nyingine. Baada hapo nitaisogeza kidogo hii, afu nitakuja hapo nitaiweka, then nitakuja nitaiua. Nikishaiua hapo nitapunguza opacity, na maana kwamba nitaififiza kidogo ili ilete muonekano fulani hivi. Kwa hiyo nitaisogeza mpaka kwenye 50. Nishaisogeza kwenye 50 hapo, nadhani umeona imekuwa na muonekano fulani hivi. Baada hapo, labda kama unataka kusogeza juu kidogo, tusogeze font zetu hapo juu, then tutaiweka katikati, na hii tutaisogeza juu kidogo labda kufikia hapo, then tutaiweka katikati tena. Nitachukua na sio mchongo wetu hii, tutaiweka hapo, unaona kama hivyo. Baada ya hapo tutakuja kwenye alama ya jumlisha huu upande wa kushoto kwa juu, then tutakuja kwenye sticker, tutabonyeza kwenye sticker, itakuja kidude ambacho kwa namna moja au nyingine kinaweza kisionekane, kwa utakikuza kidogo. Ukishakikuza utabonyeza kwenye screen sehemu yoyote. Baada ya hapo utakibonyeza hichi kidude tena. Ukishakibonyeza utaenda utakipa rangi. Sasa sisi tunakipa rangi ili tupate, tunaita, ngoja tuipe rangi nyeusi, uone kitu ambacho tutakifanya. Baada ya kuipa rangi nyeusi tutaipunguza, tutaipunguza, tutaipunguza tena, nafikiri mpaka hapo. Kitu tunachotaka kukifanya hapa ni kuipa ukivuli hii, kumpa kivuli huyu virus wetu ambaye ni COVID. Nadhani unaona kitu ambacho kinatokea hapa kidogo, poster imeanza kuonekana Imeanza kuleta nani fulani. Baada hapo tutamchukua tena COVID huyu 19 mwenyewe, tutamkopi. Tukishamkopi tutaandika maneno, labda tutaandika nawa mikono kwa sabuni na maji safi na salama. Nawa mikono yako kwa sabuni, nawa mikono yako kwa sabuni kila wakati. Tuandike labda nawa mikono yako kwa sabuni na maji safi na salama kila wakati, kila wakati. Baada hapo utabonyeza okay. Maneno yako yalivyokuja kidogo yamekuja kwa nanilii kubwa kubwa. Kwa utachofanya utaivuta hivi ili yajiweke katika nanili fulani hivi. Baada hapo tutayapunguza, punguza tena, punguza tena. Baada hapo utakuja kwenye sehemu fulani hapa inaitwa align. Tutakuja kwenye align hapo. Align maana yake ni kuyafanya maneno yawe katikati kama unavyoona, au yawe pembeni, au yawe pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye align ukaweka hivi. Ukishaweka hivi unaweza ukayasogeza hivi kidogo ili yawe sawa. Baada hapo utabonyeza okay. Utabonyeza okay. Baada hapo utakuja kwenye line spacing. Line spacing unakuwa unaipunguza sasa isionekane labda imeacha nafasi kubwa. Baada hapo utabonyeza okay. Baada hapo labda tufanye hivi, alafu tutavuta maneno yetu mpaka hapa. Nadhani umeona kidogo inaanza kuleta muonekano fulani. Tutakuja kwenye relative position, tutaiweka katikati. Baada hapo tutatengeneza, tutachukua shape. Tutakuja kwenye kijumlisha huko juu, tutakuja kwenye shape hapo. Tutakuja kwenye shape, tutaipunguza shape yetu hii, tutaipunguza mpaka hapo. Tutaipunguza mpaka hapo, tutaipa rangi ile ile. Nimetaka kuchukua rangi moja kwa sababu ya kuifanya posta yetu iwe nzuri, sababu kuchanganya rangi sana inaweza isilete muonekano mzuri wa posta yetu. Kwa hiyo tutaichukua hii shape, tutaipunguza kidogo iwe kama hivyo. Baada hapo tutaiongeza, then tutaiongeza tena, then tutaipunguza kidogo iwe hivyo. Baada hapo tutaiweka katikati. Tutakuja hapa hapa, tutakuja kwenye relative position, tutaiweka katikati, then tutakuja kwenye position pia tutaishusha chini, tutaishusha chini mpaka hapo, labda mpaka hapa. Baada hapo naona kitu kinachotaka kwenda kutokea. Baada hapo tutakuja hapa hapa kwenye hii kidude hapa, kuna maneno huwa yanapatikana. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapo. Baada hapo tutachagua maneno kadhaa tu ambayo utayapenda mwenyewe. Utapenda labda tuchukue haya, nachukua haya, tutayavuta kidogo, tutayavuta tena, afu tutakuja kwenye kuedit. Kisha kuja kwenye kuedit hapa tutayafuta yote hayo, yote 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 yote. Tukishayavuta tutaandika maneno yetu si ambayo tunayataka, labda waelimishe wapendao kuhusu maambukizi, kuhusu, tuandike labda ugonjwa, Kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Waelimishe wapendao kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Yeah. Wafundishe jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Waelimishe wapendao kuhusu ugonjwa wa COVID-19, wafundishe jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu, ugonjwa wa COVID-19. Baada ya hapo labda tutaandika COVID, labda hashtag COVID 19 sio mchongo. Baada hapo tutabonyeza okay. Baada hapo unaona maneno yako yamekuja kidogo, tutayananilii, tutayabana afu then tutayapunguza. Tukishayapunguza, tutayapunguza tena, then tutayapachika hapa. Tutakuja kwenye text hapa, tutakuja kwenye relative position, tutayaweka katikati. Ona jinsi ilivyokuwa posta yetu imependeza kiukweli, haina mambo mengi na imependeza. Kwa hiyo tutakuja labda tutakuja kwenye style hapa kwenye style labda tutayapa bold yawe yana weusi fulani hivi, au labda tuyape italic. Italic ni kuyafanya yawe yamelala kidogo, nadhani unaona jinsi yalivyo. Yeah. Ila mimi kiukweli italic huwa sivutiwi nayo sana. Kwa hiyo mimi mara nyingi napenda kutumia bold. Italic huwa naiua, natumia tu bold. Yeah. Labda tuseme unaweza ukaongeza kitu kwa sababu hapa posta yetu haina mambo mengi. Kwa haraka haraka hapa tunakuwa tumemaliza. Ni posta ambayo haina mambo mengi. COVID-19 sio mchongo. Umeweka kidude chako hapo cha COVID, umeandika nawa mikono yako kwa sabuni na maji safi na salama kila wakati. Posta yetu ni kwa ajili ya kuelimisha Watanzania juu ya ugonjwa wa COVID. Labda cha kuongeza, unaweza labda ukaongeza shape tena, ukai nanili kidogo, then ukaivuta namna hii, ukaivuta tena mpaka hapa. Ukishavuta mpaka hapo, labda ukaipa rangi hiyo. Haya ni manjonjo tu ambayo labda mtu utahitaji kupendezesha posta yako. Yeah. Kaipa labda hapo kaandika labda tuseme Instagram, labda Facebook and Twitter. Okay. Twitter at Nuhu Online TV. Hapa tumekosea, tuandike labda na YouTube at Nuhu Online TV. Baada hapo utabonyeza okay, then utainanili ili yawe marefu kidogo. Baada hapo tutayapunguza ili aweze kuenea kwenye nanili yetu pale chini. Tutayapunguza. Baada hapo tutayapa rangi nyeupe. Tutaenda kwanza kwenye style, tutayapa bold, then tutaenda kwenye color, tutayapa rangi nyeupe. Tukishapa rangi nyeupe tutayavuta mpaka hapa chini. Tukishaweka mpaka hapa chini, tutakuja kwenye nanili yetu relative position, tutaweka katikati.
Hapo inakuwa umemaliza posta yako. Kwa baada ya hapo kilichobaki itakuwa ni kuisave tu posta yako. Na maana kwamba utakuja hapo kwenye kidude kutoka kijumlisha huku juu, utakuja kwenye kidude hicho uta save image, save as image, utachagua JPG no transparency, then utakuja hapo kwenye quality utachagua ultra, yani maana itakuwa na muonekano, yani itakuwa ni muonekano, yani itakuwa ni ina quality kali sana. Baada ya hapo utaisave, itakuandikia rendering, baadaye itakuja saving image. Baada ya hapo itakuandikia image saved. Kwa ina maana kwamba ukija tukiback tukaja kwenye zetu, tukuja hapo down, tukuja iko wapi? No. Tuangalie hapa the album ya hii hapa, nadhani umeiona. Kwa hata ukiivuta unaona kabisa inakuwa na muonekano fulani, yani kama poster iliyotengenezwa katika Adobe Photoshop. Nadhani unaona jinsi ilivyo na muonekano. Ukivuta maneno yanasomeka kabisa na mikono yako ya chini kabisa, waelimishe wapendao kuhusu ugonjwa wa COVID-19. Yani inakuwa na muonekano fulani hivi mzuri na inakuwa ina quality ya kutosha. Kwa hiyo hapo unaweza ukapost sehemu yoyote, unaweza ukapost Instagram, unaweza ukapost Facebook. Mfano tukija hapo kwenye Instagram, nikuonyeshe kidogo. Yeah. Hapo unaona itakuletea hivi na inaji size yenyewe yani, kwa sababu ni imeenda kwenye vipimo kama tulivyovitaka sisi. Kwa baada hapo utachagua kama utapenda kuweka rangi, sio kuna wale wanaopenda kuweka filter. Utachagua tu yoyote ambayo unaona hii sasa nikiiweka mimi itapendeza. Yeah. Utachagua unapendezwa nayo yoyote, utachagua yoyote tu ile unayoipenda wewe. Mimi niache ile ile, baada utabonyeza hivyo next, itakuletea processing. Sababu mimi sina MB na wala sijafungua data, nilikuwa nahitaji tu kuonyesha jinsi ya kuiposti. Pia utaandika chochote tu, labda COVID-19 sio mchongo. Baada ya hapo picha ndo kama hiyo. Baada ya hapo ukibonyeza okay, hapo unakuwa umeposti. Kwa nadhani utakuwa umenielewa jinsi ya kutengeneza poster.